Bana, moja kwa moja tupo na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Watu wengi wanasema kuna vitu ambavyo tunaviona sasa hivi hatukuviona mwanzoni hapo, na kuna maneno yameongelewa kwamba Diamond Platnumz hajatulia, Diamond Platnumz hana mapenzi ya kweli na Zuchu na vitu kama hivyo. Lakini kuna hapa video ambayo ilisambaa sana kuanzia last week, wiki iliyopita hapa. Video hii inamuonesha Zuchu akiwa anapokea zawadi ya maua kutoka kwa Diamond Platnumz, na kiukweli ukikumbuka katika listi ya wanawake ambao Diamond Platnumz ametoka nao hapa kuna Zari, kuna Tanasha Donna, kuna Hamisa Mobetto na wanawake wengi ambao Diamond Platnumz ametoka nao. Kikweli sasa hivi Diamond Platnumz anaonesha mapenzi ambayo hajawahi kumuonesha mwanamke yoyote siku za nyuma. Sasa hivi tupo 2025, lakini msanii Diamond Platnumz bado anaonesha yale mapenzi ya kumpelekea mpenzi wako maua na vitu kama hivyo. Sasa hii hapa video imeleta gumzo kwelikweli na watu wengi wanasema hivi nini haswa Zuchu anampatia Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi inaonekana ni kama amenata sana kwa Zuchu, ameganda sana kwa Zuchu, na Zuchu anazidi kuenjoy tu kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Hii hapa video inamuonesha Zuchu anamrekodi Diamond Platnumz, na hapa mkononi hapa msanii Diamond Platnumz amebeba maua ya kutosha kabisa, na hata ukiangalia ni anaonekana kabisa kwamba amefanya hivi kwa mapenzi ya dhati kabisa, wala hajalazimishwa na mtu. Kikweli Zuchu itabidi atupe ile siri yake ile. Unajua msanii Diamond Platnumz anakubalika na wanawake wengi, na kuna wanawake wengi sana ambao wanatamani kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz, lakini yeye yote hayo ameacha pembeni na moja kwa moja ameamua kumchagua Zuchu ili waweze kuishi pamoja kama mtu na mke wake. Sasa hili jambo limeleta gumzo kubwa sana na watu wengi wanasema sasa hivi kweli Diamond Platnumz amejua kutulia, hivyo Zuchu atuambie kwamba ametumia nini kumtuliza huyu jamaa Diamond Platnumz. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa. Uwe na siku njema.